Kada wa Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya manispaa ya Songea, Christian Christom Matembo alimaarufu kwa jina la CCM, ambaye amewahi kuhudumu nafasi mbalimbali za chama hicho ikiwemo udiwani wa kata ya Seed Farm na kata ya Mfaranyaki katika manispaa hiyo ya Songea, amewaongoza wazee wenzake wa CCM kufanya dua maalum ya kuliombea taifa na viongozi wake, wakiwemo viongozi waliopitishwa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Mwinyi na Dr. Emmanuel John Nchimbi. Pia wazee hao wamefanya dua ya kumwombea mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika jimbo la Songea mjini na kumwomba agombee tena katika nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Fuatana na Mango TV kwa taarifa zaidi.
Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma al-'aliyyul 'azim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika nchi hii, Mwenyezi Mungu umetuumba sisi binadamu tukawa kama wachungaji na mahalifa katika dunia hii, lakini Mwenyezi Mungu muumba vitu vyote mali yako ya Mwenyezi Mungu. Nasema mkao huu ni mdogo kwetu, lakini kwako ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu tafadhali, na sisi kwa watu kwetu ni mkubwa vile vile, kwa sababu naomba kama Mwenyezi Mungu awajalie watu hawa, umjalie rais wetu Dr. Samia, umjalie rais wa Hussein Mwinyi wa Zanzibar, umjalie Dr. Nchimbi au umjalie Dr. Ndumbaro, wote Mwenyezi Mungu awajalie wao viongozi ambao wenye nguvu na afya na ushiriki katika nchi zao na waweze kupita vizuri iwezekanavyo. Ewe Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwingine anaweza kufanya isipokuwa ni wewe. Ewe Mwenyezi Mungu, sisi tuwaombee na sisi tunawaombea hawa basi kwa niaba ya wazee, kwa niaba ya dua hii, basi yote ikubalike kwako Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bi hurmati sayyidina nabiyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina maulana Muhammad wa ala alihi. Alhamdulillah.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa amani, Baba wa mbinguni, Mungu tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaamini tumekuja mahali hapa sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yako tu. Mungu mfalme, endelea kutuongoza, endelea kuwapa hekima wale ambao umewateua. Tunaamini hujawateua, umewateua wewe Mungu. Tunaamini haya yote mkono wako ukapate kuwaongoza kile ambacho ulichoandalia Mungu. Tunakuomba sana. Wewe ni Mungu mwenye haki, wewe ni Mungu mwenye huruma, wewe ni Mungu unayeongoza. Kwa kuwa umesema hakuna lisilowezekana, basi ninaamini hata hili linawezekana kwa kuwateua viongozi wetu, ili washike kile ambacho Mungu umewaandalia, watende haki kwa kila mmoja mmoja, pasiwepo na kile ambacho wananchi wakalalamika. Lakini wewe Mungu, tunaamini wewe ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye kutuongoza kwa kila jambo. Tunaamini utuongoze, tuwe na hofu na Mungu, tukutumikie wewe kwa kile ambacho Mungu utaendelea kutupa hekima na busara. Yote haya tunakabidhi mikononi mwako Mungu, uwajalie wale wote ambao uliowateua, Emmanuel Nchimbi, Samia Suluhu Hassan na huyu Dr. Ndumbaro, uwape hekima yako, uwaongoze kwa nuru yako, Na kile kitu ambacho ulichoandalia Mungu, endelea kuwapigania. Yote ni sifa na utukufu wako Mungu Mfalme, unayeishi na kutawala daima na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baraka atubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baraka yako Yesu itukinge na maovu yote ya mwili na ya roho, ituongoze kufika mbinguni. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.
Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mkoa wa Ruvuma una historia. Wazee wa mkoa wa Ruvuma ni waadilifu, wasikivu na wanayeona mbali. Na haya yote sisi tumeyaona, yametukuta na tumeyakuta na tumeyaona, tufanye maendeleo tunayaona. Songea hii si Songea ile, toka wakati wa Nchimbi mpaka leo Ndumbaro wanafanya kazi nzuri kabisa, na ndio maana kwa ushahidi hata rais anapenda kuwateua au kuwachagua, kwa sababu wanaona utendaji wao wa kazi kuwa mzuri, na sisi tunaunga mkono mia kwa mia. Kwa hiyo kwa rai hiyo na wasihi wazee wenzangu wote wa mkoa wa Ruvuma, tutupe macho yetu yote kwa viongozi hao, Rais Samia, Dr. Nchimbi na Dr. Hussein, kwamba uteuzi wake umekwenda barabara na tunakubali vizuri kabisa. Naomba Mwenyezi Mungu awape afya na nguvu na maisha mema ili waweze kutuongoza vizuri. Kwa haya machache nasema asante sana. CCM oyee!
Tambulisha waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Dauda Rashidi Muhagama, natokea kata ya Tanga. Pia nashukuru kwa siku hii ya leo kutukusanyisha wazee wa jimbo la Songea mjini ili kujua habari ambazo taifa letu ama CCM ama chama chetu cha Mapinduzi kimefanya kazi nzuri ya kuteua viongozi ambao wako ndani ya nchi yetu, hususan Mama Samia, pia huyu mheshimiwa wa Zanzibari, pia mheshimiwa Nchimbi. Tunatoa shukrani sisi wazee wa jimbo la Songea mjini. Pia naendelea kuzungumza kwamba jimbo la Songea mjini kwa kweli kumebadilika punde kipindi cha Mheshimiwa Ndumbaro ameshika madaraka ya miaka hii mingapi, mitano ambayo inapita. Kwa kweli mji wa Songea sasa hivi umebadilika, kumeng'aa, hakuna ujambazi. Kila sehemu unaitembea unaipita kuna mataa yapo. Kwa kweli ujambazi umepungua kupitia Mheshimiwa Ndumbaro. Mimi pia napongeza chama cha CCM kimpitishe Mheshimiwa Ndumbaro tena aje ashike madaraka katika jimbo hili la Songea mjini. Baada ya kusema hivyo, namtakia heri Mheshimiwa Ndumbaro naye awe kwenye uongozi huu wa jimbo lake la Songea mjini. Kwa kusema hayo, waandishi wa habari, natoa shukurani. Pia natoa shukurani kwa wazee wa jimbo la Songea mjini. Naomba tumuombe heri pia mheshimiwa wetu Ndumbaro ashike tena madaraka hii haya kwa miaka inayoendelea.
Jina naitwa Tausi Swebe Mbwale. Mimi kwa kweli nashukuru sana kwa uteuzi walioteuliwa wa viongozi wetu. Kwa sisi wazee wa mkoa wa Ruvuma hatuna matatizo kwa kweli, wanatulinda, wanatujali. Kwa hiyo tunaona matarajio yetu hawa viongozi wetu waliopitishwa hawa, endapo Mwenyezi Mungu atawajalia afya njema, watapita. Tunajua sisi wazee tutapata maisha ya kuhudumiwa, maisha ya kutekelezwa kwa kila tunachokiomba. Kwa hiyo kama mimi mzee wa Songea mjini, kwa maendeleo ninayoyaona kwa mheshimiwa wetu Damas Ndumbaro, nadhani hata yeye akipitishwa mji huu utang'ara na wazee tutajali, tutasaidiwa kwa kila hali. Kwa hiyo nawaombea kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie, awape afya njema, wafikie kipindi chao alichowajalia Mwenyezi Mungu.